Hamjambo Wakenya wenzangu, nina uhakika kwamba mmeona kwenye televisheni zenu na kwenye redio kwamba KRA inasema kwamba inanifanyia uchunguzi kwa fedha ambazo wananidai. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba mimi ni Mkenya ambaye ninatii sheria, na kama kuna fedha zozote ambazo KRA wanasema kwamba wananidai ama sikuwalipa, tunaweza kuketi chini pamoja na mawakili wangu na accountants tupige hesabu, na mimi sina shida, nitang'ang'ana na tutaweza kushughulikia hilo jambo. Ile kitu ambacho sielewi ni why a private and confidential matter is being investigated in the media, kwa sababu mambo ya kifedha ni mambo ya kibinafsi, si mambo ya media. But it is okay, I know that there is a misuse of state agencies and state machinery kuninyamazisha ama kunilazimisha nifanye kazi na serikali kwa lazima, kwa kunitishia kwamba watafunga kampuni ama watafanya kitu fulani. I'll continue to speak the truth. I'll continue the Vampire Diaries. I'll continue with Inject Party, na nitaendelea kusimama kama kijana ambaye amejitolea kutafuta uongozi mbadala katika nchi yetu. Jinsi ambavyo mnajua nchi yetu, kila Mkenya ni mlipa ushuru. Shida ambayo iko Kenya ni kwamba ule ushuru ambao tunalipwa unatumika vibaya na fedha nyingi sana zinaibiwa na hawa ambao ndio wanajifanya kwa ndio wachunguzi. Lakini mimi I will cooperate kama Mkenya ambaye anatii sheria. Ningependa mjue kwamba whatever I'm going through right now as a young person who is in business, having built this business empire at the age of 29 now, is what other young people will go through if we do not change our system of governance. Secondly, I'm very lucky to have started and had a successful business kwa sababu most young people wanatamani sana wawe na biashara na waweze kujimudu kimaisha, lakini wengi hawawezi kwa sababu they don't have capital, na wakienda kuitisha mkopo kwenye benki wanaitishwa logbook ama title, na vijana wengi hawana kazi. Mumeona ile spate of abductions ambayo imekuwa eti kwa sababu vijana wanaishtumu serikali. What I can tell the people in government is the young people are going through a lot. Most of the young people are unable to marry because they cannot manage the cost of dowry. Most of the young people do not have jobs. Most of the young people cannot start businesses because of lack of capital. They are idle, they are depressed. So if you see them complaining on social media or ama wanachora vibonzo ama cartoons za President William Ruto, it is because he has made them idle. If he wants them to stop doing that, he should give them jobs and make them busy. And decent jobs, not just any jobs. Swala la pili ni kwamba young people are going through a state of hopelessness, kwamba hawana ile hope kwamba Kenya itakuwa na matumaini kwao. So most people are giving up hope, and that's why many young people are going into drug abuse and into crime. Wasichana wetu wanapigwa picha na video wakiwa uchi ili wauze online kwa mitandao kama Stripchat na OnlyFans ili waweze kumudu rent. Vijana wameshindwa kuoa kwa sababu hawawezi kumudu kulisha familia. Young people are going through a lot. It's just that my problems are different because maybe I built a business early enough. Sasa mimi nafuatwa na KRA, lakini wengine hata hiyo kufuatwa na KRA, hata pesa ambayo wanaweza kulipa tax hawana. I believe if we empower young people to start businesses and to grow, they can employ many more young people and we can alleviate poverty in our country. Mimi mwenyewe nikipewa support naweza kuemploy very many people if I'm supported. But this is the situation that we are in. Let us continue standing together. Na waomba mniombe, pray for me. Don't forget that the battle will be won on our knees. And let's continue hoping for a better tomorrow. Continue supporting me. Don't give up hope. It shall be well. I promise you it will be well.
Ninawahakikishia kwamba tomorrow will be better than today.